Ajili ya waimbaji. Amen. Basi nikuombe usimame hapo ulipo, twende tukamwabudu Mungu wetu.
Haleluya, wana wa Mungu. Umefika wakati mwingine wa matoleo. Andaa sadaka yako nzuri inayempendeza Yesu. Tutaenda kuimba wimbo wetu ule wa kanda ya kati. Rudi, rudi, rudi Bwana, rudi, Yesu anakubembeleza. Rudi kwa Bwana, rudi, Yesu anakubembeleza. Rudi kwa Bwana, rudi.
Anakubembeleza, rudi kwa Bwana, rudi. Amina, wana wa Mungu. Karibu mzee wa zamu, naendelea mahali hapa.
Shangilie Yesu kwa makofi.
Watumishi wa Mungu, mnisamehe, mnirehemu.
Ongeza tena makofi kwa Yesu. Amina. Basi tunamshukuru Mungu tena kwa kutupa neema, tuko mahali hapa jioni ya leo. Niulize kama yupo mwenye ushuhuda, punga mkono niweze kukupa nafasi. Kama upo, upunge mkono. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Basi kama hamna mwenye ushuhuda, fungua moyo wako nimlete Baba. Karibu.
Amen. Bwana asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu tena kwa jioni hii nzuri na kuwamwagia baraka katika maisha yao. Bariki Bwana sawasawa na jinsi upendavyo Mungu, na sawa na neno lako na ahadi zako. Niomba hivi katika jina la Yesu. Amen. Amen. Kamilika. Lakini tuombee. Nafikiri tutapata baraka kwa hili. Yesu ndio tabibu. Tunaimba huu wimbo kidogo, beti moja tu. Yesu ndio tabibu. Alafu tutaenda kuomba mpaka tutakaposikia tunaimba tena. Ni tabibu. Huo ndio utakao kumsifu Yesu. Tabibu tumwalike afanye kazi. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima ni dawa yake. Imbeni, imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, mweke mweke imetukuka jina lake. Ni tabibu, ni tabibu wa karibu, ni tabibu wa ajabu, tuna rehema za daima, ni dawa yake. Imbeni, imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, mweke imetukuka jina lake. Oh, imbeni, imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, mweke imetukuka jina lake. Hebu nenda uombe uponyaji wa Mungu. Wako wengine ni watoto, wako wengine ni wakina mama, wako wengine ni wa baba, wana maumivu, wana maumivu ya kupigwa na vitu vizito, wana maumivu ya mali zao kuharibika, pengine wana maumivu.
Mtu kuondoka pengine kwenye ajali kama hii, basi ni vizuri sisi kuwategemeza na kuwamwita Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, sante kwa kuwa umetupa ibada hii leo mahali hapa Mungu. Tunaabudu tukiwa na amani, tumejaa furaha, lakini Bwana tunakumbuka ndugu zetu walioko kule Dar es Salaam, mahali pale Mungu ambapo wamepata ajali. Ee Yesu wa uzima, tunatoa shukurani kwako kwamba umeponya wengi na Bwana majeshi umewalinda wengi, lakini wengine wanaumwa, wengine wana maumivu ndani ya viungo vyao. Ninaomba Mungu wa mbingu na nchi, mkono wako ambao sio mfupi, ambao haushindwi kuponya, Yesu Kristo, kaguse kila aliyeumia, kaguse kila aliye katika machungu, kaguse, mtie moyo yule ambaye mali zake pengine zimeharibika, mtaji wake umeharibika pengine. Bwana wa majeshi, hakuna mwingine wa kuwaponji mioyo yao, hakuna mwingine wa kuwawezesha, ni wewe tu Bwana majeshi. Tunakualika Roho Mtakatifu, unayemjua yule mama yule na watoto wake, wengine wamepatwa na misiba hapo, kewa na ndugu zao, wana huzuni mioyoni mwao, wana maumivu sana. Baba wa mbingu na nchi, ninaomba sasa neema yako, nguvu ya kuwezesha, faraja yako Mungu ikawepo kwao kwenye nyumba hizo, kwa jina la Yesu Kristo hai. Na roho zingine za mauti tunazikataa katika jina la Yesu. Bwana zifunge, Bwana zifunge, watetee ndugu zetu, wape afya njema. Wewe ndiye Bwana mganga mkuu. Bariki shughuli zile za wanazotibu, madaktari na manesi wanaowashughulikia Mungu, uwe pamoja nao Mungu kwa juhudi zote, na wale wanaookoa kwa namna nyingine yoyote, Bwana watie nguvu Mungu, watie Mungu kwa jina la Yesu. Uweza wako, neema yako, nguvu yako Mungu iwepo kuwatetea. Ibariki nchi yetu, ibariki taifa letu. Asante Bwana majeshi, hata kule Songea ambapo waliunguliwa soko lao, Bwana wa majeshi, wengine wana maumivu huko, wengine wana shida huko. Bwana anapopita kule, pita Bwana majeshi, ukaponye mwenyewe. Na Bwana majeshi, tumekuja kwako, una majibu ya kutosha, una mkono unaotosha, mtoshelevu wa wote, mtoshelevu wa wote, watoshe Bwana, katika jina lako Mfalme. Waliopoteza vitu vyao hakika Mungu ni vitu vyako, wapa vingine tena bora kuliko hivyo. Jaribu hilo lililompata mtu yule, Bwana majeshi, naamini ya kwamba hata mlango wa kutokea utawapa Bwana. Tunawaleta wote kwako, tunawaleta viongozi wote wa serikali kwako Bwana majeshi, kwa juhudi zote wabariki Mungu, wabariki Baba, katika jina la Yesu. Endelee kuponya, bariki shughuli zote za utabibu, ziendelee kufunika pale. Bwana waongoze wanaowatibu wale watu, waendelee kwa juhudi zote, kwa jina la Yesu. Nasema Bwana u pamoja na watu, nakushukuru hivyo katika Yesu. Amen. Tumpigie Yesu makofi mengi, makofi mengi kabisa yanatosha. Mungu awakumbuke ndugu zetu, awakumbuke kabisa ndugu zetu huko, awape afya nzuri. Baada ya maombi haya sasa tunaendelea. Asubuhi tulikuwa na mtumishi wa Mungu Mawanja Aidan kutoka kule, mkurugenzi wetu wa kwaya. Nafikiri tulibarikiwa, si ndio? Bwana asifiwe sana. Sasa jioni hii napenda nizungumze kuhusu dira ya kanisa, alafu niseme kuna mambo ambayo yanatupasa kuyafanya. Muda ulikuwa hautoshi tangu tumetoka kule kwenye vikao, tulipofika hapa tukawa na mgeni yule kutoka Tabora, na hatukuwa na ya kusema sana. Wanapokuwa wageni tunaachia nafasi ambavyo tunatakiwa kuvifanya na ni vya muhimu.
Ya muhimu sana. Umeshaandika? Sasa chini yake andika mambo ya kufanya. Mambo ya kufanya. Ni mnakuja na karatasi unaweza kuandika. Alafu hii Biblia mkabidhi Mama Mitanga hii. Ya mzee hii ali sasa mambo mengi yameacha hapa. Atashindwa kusoma nyumbani, mpe vizuri Mama Mitanga. Kama na dayari ipo acha. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa letu lina mwelekeo tunakoenda. Na kuna mambo ambayo tunatakiwa kufanya. Hebu andika sasa nikwambie mambo tunapaswa kufanya mpaka tarehe 30 mwezi wa 3 2025. Kama unaweza kuandika hapo, andika. Kama unaweza kuandika hapo. Mambo ya kufanya hadi tarehe 31 mwezi wa 3 2025. Mambo ya kufanya. Tumeanza haya bado hayakueleweka sana kwa waumini na wachungaji vile vile. Lakini maana yake tumeanza mipango na maendeleo ya kanisa mwaka 2020. Tunaenda mpaka mwaka 2034. Hapo ndani kuna miaka 15. Katika miaka 15, kwanza awamu ya kwanza tumeanza kushambulia miaka 5 ambayo imeanza 2020 inahitimishwa tarehe 30 mwezi wa 3 2025. Miaka 5 itakuwa imefanyaje? Nani amenielewa mpaka apige makofi hivi? Kwa hiyo tunazungumza hapa sasa tu ndani ya miaka 5 tangu 2020. Sasa hapa mjipange kile kilichobaki. Nataka nizungumze hapa. Alafu tutaangalia nini mambo ya kufanya. Moja, kanisa kuwa na mpango kazi. Kanisa kuwa na mpango kazi. Yaani sisi wote hapa kuwa na mpango kazi. Hivi vingine nitakufafanulia utavielewa pale. Kanisa kuwa na mpango kazi wa miaka hiyo 5, yaani tangu 2020 hadi hiyo kesho kutwa hapa, si itakuwa tarehe 30 mwezi wa 3 2025. Kanisa hapa pote nyuma litakiwa litembee, kila kanisa la mahali pamoja kuwa na mpango kazi, liwe na mambo ya kufanya ndani ya miaka 5. Sisi tunasoma kitabu cha Luka sura ya 14. Hebu moja some ile ufunguzi wa neno hili. Luka 14:28 hadi 32. Tufungue Biblia zetu. Luka sura ya 14 mstari wa 28 hadi 32. Luka sura ya 14 28 hadi 32. Kwamba ukifika tu nasoma. Ukifika tu nasoma.
Tasoma Luka sura 14 mstari wa 28 hadi 32. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kumaliza baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza.
Sawa.
Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Mstari wa 32. Na kama akiona hawezi, hutuma ujumbe kutaka sharti za amani, mtu yule akali mbali.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa andiko hili linatukumbusha kwamba kanisa kama hili la mahali pamoja au lote, turudi na kwenye familia zetu. Sasa lazima uwe na mpango kazi.
Mpango kazi unaonyesha mambo unayotaka kufanya wakati huo, kwa sababu hakuna mtu anayeishi bila kuwa na mipango. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunajifunza kwamba kila mtu lazima awe na mipango, na mipango inaweza kugawanyika katika sehemu hata tatu. Kuna ile muhimu ya kipaumbele, na kuna muhimu sana, na kuna ile ambayo ni muhimu, na kuna ile ambayo si muhimu. Ni wakati wa kanisa linatakiwa kuwa na mipango ya kufanya. Ni wakati wa muumini, wewe lazima ufahamu unatakiwa kuwa na mipango ya kufanya. Mingine ni muhimu sana, mingine ni muhimu kidogo, mingine sio muhimu, lakini ni inakuhusu. Sasa hapa sitaki kutoa mfano sana, lakini mpe mkono jirani yako, mwambie tunatakiwa kuwa na mpango kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona pale wanatuambia tutoe shilingi 200 kila wiki, au ukisikia amesema tutoe shilingi 10,400 kwa mwaka, ni sehemu ya mpango kazi wa kanisa la mahali pamoja unayokamilisha mpango kazi mkubwa. Walitushangaa sana wale wa KKKT walioingia juzi hapa kanisani. Si ndugu zetu wengine walisimama pale mke na mume, wakati wa mama ategemeza, tukawa tunazungumzia hii kwamba kila muumini wa kanisa hili atoe 10,400 kwa mwaka mzima kwa ajili ya maendeleo au kukamilisha mpango kazi wa kanisa. Tulipotoka pale nje wakasema, tumewasikia jamani, sisi kule KKKT kila mshirika anatoa 104,000 kwa mwaka huu kwa ajili ya kufanya maendeleo ya kanisa. Kama anatoa shilingi ngapi kila muumini? Nimesema shilingi ngapi? 100,000 na nini? Ndio unaweza kupita kwa kuta kuna shule au redio nini, mnasikia zile na wenyewe nini na nini, kumbe wao wanatoa 104,000 kila muumini kwa mwaka. Kwa EAGT ninyi na mimi tunapaswa kutoa 10,400 kwa mwaka, na hata hizo watu walivyotoa zimefanya mambo makubwa. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Yaani hizo 10,400 kwa wale waliotoa hapa na makanisa mengine, ndio zile tumesema imefungua redio, imefungua TV, zimejenga ofisi ya kisasa, zimejenga chuo, zimenunua eneo kile kule la kitaifa, eneo la eka 100 Morogoro, zimejenga shule, kuikarabati shule ya EAGT iko kule wapi hapa Kahama, na mambo mengine mengi, na hela bado zimebaki, zinaendelea kufanya mambo mengine. Hiyo ukiona wanakuambia tunatoa hapa shilingi 10,400, mpaka sasa wengine hapa hatujamaliza. Sasa kwa kuwa hamjamaliza, tulivyoenda kule ametuambia waambieni waumini, barua iko hapa ya katibu mkuu iko hapa, waambieni waumini kwamba kuanzia mwezi wa 12 kwenda mpaka mwezi wa 3, hata kama jimbo, kwa mfano jimbo walikuwa wanajenga, hata kama ni choo au ofisi wasitishe, hata kama ni sijui walikuwa wanafanya, wasitishe kwanza. Kwanza hilo kanisa limalize hizo mpango kazi hizo 10,400 kila muumini, alafu akishamaliza wenyewe waendelee na mambo yao, hata kama ni wanataka kujenga nini waendelee, hakuna wa kuwauliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo moja ni kuwa na mpango kazi. Mbili, jambo lingine tunataka kufanya, kuwa na lishe, uji wa lishe kwa watoto chini ya miaka 5. Kuwa na lishe ya watoto, uji wa lishe watoto chini ya miaka 5. Huu ni jambo la kufanya kwenye kanisa kama hili.
Kwamba watoto, nashukuru kwanza hata sasa tunaona wajawazito wanaongezeka. Jamani, Bwana asifiwe sana. Naona tena natakiwa nianze kurudi kwenye maombi ya kuombea wajawazito afya njema. Hapa tulikuwa tunaombea wakajifungua fungua wakajifungua fungua kama vile hata kuishi, lakini sasa tena wamekuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wapo. Jamani, mbona mnaangalizana sana? Wewe unaangalia huko. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa kuwa wapo watoto wanazaliwa hapa kanisani, wanapaswa wapate uji wa lishe. Yaani hivi hapa ni mfululizo kila Jumapili, kila Jumapili kuanzia yani hapa tunawapa uji wa uwele. Sasa jamani, mchungaji ndio atatengeneza hata na uji wa lishe. Tugawane kazi hapa, msema asubuhi mnapofanya nyie vizuri, mnafanya wachungaji wanapungukiwa kazi, si ndio? Wanakuwa na sasa mpaka ujue uji wa lishe, uji wa lishe si tu mtu hapo unajadili tu kwamba kuna nini tufanye kitu gani jamani, si mtusaidie. Ndio maana sisi tumewapiga uwele, uji wa uwele tangu Januari, kwanza tangu mwaka jana wanakunywa, na hii mwaka huu Januari mpaka sasa wanakunywa. Leo si mmekunywa watoto, mliokunywa punge mkono. Watoto na mama zao kumbe siku hizi wanakunywa na mama zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakiwa kuwa na uji wa lishe kanisani kila Jumapili. Kwa nini? Ili hawa watoto wanaozaliwa waimarike kiafya, kwa sababu maisha hayafanani. Lakini tumepewa jukumu katika Mithali 22:6. Hebu soma hapo Mithali 22:6. Tumepewa majukumu hayo kama wazazi au kama vijana mlioko kanisani. Lazima wadogo zenu hapa kanisani wanywe uji wa lishe safi.
Mithali 22:6. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Kumbukumbu 6:4-7 mtasoma nyumbani. Kumbukumbu 4, Kumbukumbu 6:4 hadi 7 mtasoma. Watoto hao wanatakiwa kulelewa jamani, wawe na afya safi. Kuna nyumba nyingine unaweza kukuta hata sukari hiyo ya kumpa mtoto uji hamna. Siku ya Jumapili au wiki nzima hamna hata hiyo sukari ya kumpa mtoto uji asubuhi, au hicho kinachotaka kukorogwa labda nacho hakipo, au unga tu alishe tunaozungumza mwingine haelewi, kila siku tu anampa wasembe, au sembe hamna tu, ni kuchukua ule tunaita mchaichai, mchaichai tu kule unauchuma na maji, maji tu kabisa meupe yanawekwa kwenye sufuria na mchaichai kwenye, alafu unamchemkia mtoto wangu kanywa chai we. Haya, jina la Bwana libarikiwe. Haya, tukitaka kuzungumza kuna labda si nafikiri kwa kuwa hatufundishi afya sasa, lakini unachukua nini hapo? Unachukua kama maji tu meupe yamechotwa kwa umbali tu, yakawekwa kwenye pale, ikawekwa chai, chai, chai au majani ya chai. Tayari wewe mpaka Yesu akukute. Amen. Na kama kuna mtu mwingine anaweza kuwa taaluma ya kufundisha, si unajiidentify. Tulishatoa zile fomu za kujitambulisha kwamba wewe kiwango chako cha elimu na nini na vitu hivyo muhimu vilitakiwa, kwa sababu kuna mambo ya kufanya nyumbani mwa Bwana. Hiyo ni shule ya awali. Lakini jambo jingine, kuhubiri Injili mahali pamoja na mitaani. Kuhubiri Injili mahali pamoja na mitaani, hilo ni jambo, ni dira yetu, kuhubiri Injili mahali pamoja. Mahali pamoja maana kama ni jukwaa pale au tunaenda mitaani. Mnakumbuka juzi fulani, juzi kati hapa nyuma tulianza kutembea. Ile mimi ilinibariki sana. Amen. Na hivi tukianza kuzunguka kwa shamba inabidi akae mmoja wapo ahubiri. Maana yule mchungaji aliingia tu asubuhi akapa, we yule ni mwinjilisti sio mwalimu. Amekaa pale nyuma. Alipokuta anaendesha Sunday school. We Yule sio mwinjilisti, yule sio mwalimu, yule ni mwinjilisti. Kwa hiyo peleka safari ukatabiri kule mtaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Pige makofi kwa Bwana Yesu. Wangapi walibarikiwa sana tulipoenda kule nje? Kama kweli ulibarikiwa, kama kweli ulijisikia vizuri, kama kweli ulijisikia sana, pepe mkono hivi tulioenda. Nje ni kutamu bwana. Tukikaa huko tutazodoana tu, maana tutaanza yani tunahubiri mpaka nageuka, yanaanza kukuhubiri kama hujaokoka, kumbe umeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Yaani mpaka mtu mwingine asijue kupambanua anachanganyikiwa. Sasa hapa ni kanisa ni wananitia moyo au yani mpaka tunahubiriana watu kule wamejaa pepo. Wapo kule pombe zinawasumbua. Watu kule hawajui hata kufungua Biblia. Wapo mzee hapa alifundisha asubuhi kwamba neno la Mungu ndio kweli. Yaani kule kwa mafundisho yale aliyosema asubuhi, kuna watu wamejaa hayo hayo kwamba Yesu alikufa msalabani akaleta neema, tuko huru. Kwa hiyo hata akinywa pombe sawa. Mwingine alikuwa anazika siku moja hapo makaburi haya karibu, anawahubiria watu walio kwenye msiba. Jamani, mnakumbuka kile kifo cha Yesu pale msalabani? Alipokufa basi watu wote sasa hivi tunaenda tu mbinguni. Tunaenda wapi? Ni kweli. Si mpaka watu wampe Yesu maisha sasa. Wampokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunataka tuhubiri Injili, mikutano ya mahali pamoja na ile ya kule, na sio ile tu ya kule, na mtu kubeba tu Biblia mko wawili, twende tukatembelee nyumba kwa nyumba, hodi, karibu, tumekuja. Mimi naitwa Pili na sali pale EAGT Msalato, tumekuja Bwana, na kupenda na wapenda, nimewaletea habari njema za Yesu. Unawaza nini? Labda katika mambo maisha yako una mambo mengi unawaza, unawaza kujenga, unawaza hivi, lakini ushawaza kuhusu kuokoka. Usimwambie kusali, utamwambia na sali. Ulishawaza kuhusu swala la kuokoka, pale ndio utaanzia. Umewaza lini kuokoka? Umeanza lini habari ya kuokoka? Ah, sijawaza bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyumba kwa nyumba tufike hapo tuseme mimi niliokoka kwenye hizo injili za nyumba kwa nyumba. Ninatoka ushuhuda hapa kila siku, leo sirudii. Vijana wawili walitembelea jioni kama hii, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne nikasema tuongozane kanisani kwenu bwana. Na nilikuwa na dini naimba na kwaya kule. Tukaongozana nao. Kaongozana nao. Leo nimekuwa mchungaji. Jamani, wasingetembea wale vijana. Wasingetembea mimi leo ningekuwa wapi? Hiyo ni jambo la kufanyaje? La kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwingine aliokoka kwa kushuhudiwa na watu nyumbani au barabarani? Nyoshe mkono. Nyoshe mkono. Nyoshe mkono. Hivi sana, nyoshe mkono. Watu wanataka kuona. Ehe. Naona hivi mama pale, mama yule, huyu dada, mzee Baba Teddy, Eliza, hapa mama Baraka, mpaka leo mzee wa kanisa. Wameshuhudiwa kutembelewa mitaani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni jambo letu. Na hatuwezi kukuuliza swali. Tukikusikia tu wewe umeenda kubeba Biblia, umeenda kuhubiri, mchungaji, nilikuwa natembelea hizi nyumba naambia habari za Yesu. Yaani wewe Mungu atakubariki, asema tazama jinsi ilivyo mizuri miguu ya waleta habari njema. Huko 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 watu wana magonjwa huko. Huko huko watu wana shida. Watu wana matatizo. Sasa tukija hapa pita mbele tukufanyie maombi, hata pepo hazilipuki. Unaweza kuona kanisa kama halina miujiza. Wewe wote ndiye umejaa roho, mapepo hamnayo. Hata tukiitana hapa hayalipuki. Ukitaka kuona wewe ni wa muhimu na nguvu, wewe tembelea kule mitaani. Nyumba moja itembelee, sema kama hajaweza. Nataka tu kuomba Baba Mungu, wewe mwambie leo Bwana nataka kama kuna pepo ile nyumba tembelee zifungukane. Utashangaa tu wanagaragara. Ilifika nyumba moja wakaniita kwamba njoo uone, bibi mmoja akaniambia njoo uone nyumbani kwetu hapa kuna moja mbili tatu. Nikaenda mchana. Nenda hapo nikaongea ongea. Sasa mgonjwa tunaweza kumwombea. Baba Mungu katika jina la Yesu, mgonjwa akapandisha mbele.
Yule aliyempakata nyuma amemshikilia, naye kapandisha pepo. Sasa anaweza garagara wangapi sebuleni? Kuru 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 kuru. Mwingine kapandisha pepo. Haya wote anaweza anagaragara. Baada ya maombi yale wote kwa Yesu, pige makofi kwa Bwana Yesu. Sasa hivi tunateseka, watu wengine hawajijui, anaona ana tabia fulani, anafikiri ni yeye, kumbe yale ni mapepo yamo mule, hajui. Hiyo ni kazi ya kufanya. Kazi nyingine ya kufanya, kazi nyingine ya kufanya, mikutano jamani, siko tu mingi. Hebu andika Ezra kwenye mikutano 3:18 hadi 19. Hebu tusome kwanza hapo mama. Ezra 3:18 19. Ezra au Ezekieli 3, yes, samahani. Hivi hao wajukuu mbona wameachiwa huru sana? Tunapiga kelele. Ezekieli 3:18, sio Ezra. Ezekieli 3:18 hadi 19. Tusome andiko moja tu. Oh. Hai. Wakati unaitafuta ukiipata utanani, lakini jambo jingine la kufanya ni kutembelea hospitali, magereza kule ili kuombea watu au na kuombea, kutembelea hospitali, kutembelea magereza, kuombea wagonjwa. Umeipata mzee hii? Karibu. So ile ya Ezekieli.
Ezekieli sura ya 3 mstari wa 18 na 19. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo, wala husemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako.
Sawa. Sawa.
Lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake, wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako.
Sawa. Umeona sasa hiyo? Anasema hivi, Mungu anakuwa anamwambia mtu, anawaambia wabaya kwamba ninyi wabaya, haya mnayofanya mtakufa. Halafu anasema wale ni majirani zetu, wengine ni rika zetu, wengine ni kabila moja, wengine wafanyakazi wenzetu. Na wewe unaona uovu huo wanaofanya. Halafu na wewe sasa uliokoka humwambii eti. Unaona anafanya uovu, unajua uovu akiendelea huyu atakufa. Halafu mwambie, anasema hivi, yule mtu yule siku moja akifa katika ile tabia zake, kwa kuwa wewe hukumwambia, wewe ambao ulijua kwamba ni mtenda dhambi hii na hii, halafu hujawahi kumwambia hata siku hii, anasema atakudai Mungu damu yake. Lakini kama mtu mwovu huyo anafanya yale mambo, akamwambia Bwana, haya mambo Mungu hataki, na ukifanya hivi mpaka mwisho utapata hasara. Alafu yeye akaendelea, amekaidi hiyo uliyomwambia mpaka akaja kufa. Amesema hivi, hiyo damu itakuwa juu yake yeye mwenyewe. Ndio kile Mashamba aliomba asubuhi, anasema alikuwa anafundisha kwamba yeye anaomba baba na mama waokoke kabla hawajafa. Sasa anashangaa anapoomba ndio wanafanyaje? Pengine zile kama wanywaji, anaona wazee wanakusanyika kwenye hivyo vitu vikali, au wanamwagilia mioyo, wanasema hapo shehe, wanajaza mafuta. Unaweza ukaona hivyo, lakini huwezi kujua mpango wa Mungu kule mbele. Unashangaa, anasema wengine waliitwa saa 3 asubuhi, wengine saa 11, alafu malipo yakawa ni yale yale. Ili mradi wewe uombe. Unapoomba ni kama vile unahubiri kwamba sitaki tabia hiyo wazazi wangu, sitaki tabia hiyo mwanangu, sitaki tabia hiyo jirani, sitaki tabia hiyo. Kwa hiyo Mungu anakuwa anajua kuliko yule ambaye haombi. Sasa wakifa anamwambia ulikuwa pale pale, ulikuwa na mamlaka nimekupa, kwa nini hukuomba hata uweze kuulilia kwa ajili ya ndugu zako? Umeona? Kwa hiyo uelewe maana ya kanisa la Mungu lenye nguvu za kiroho kwamba sasa watu watakufa kwenye dhambi zao, alafu wewe unasema mimi naenda mbinguni, unaenda kuulizwa. Kwa Hiyo sasa kazi ya kufanya huko huko nyumbani mnamalizana na mtu, huko huko kazini mnamalizana na mtu, huko huko kwenye basi mnamalizana na mtu, huko huko mnamalizana naye vipi? Ili mradi umeona anafanya mambo yasiyofurahisha Mungu, wewe mwambie huyo, utakuwa umenawa. Piga makofi kwa Yesu, utakuwa umenawa. Hata kesho ukikuta ni mwizi wamemtandika rungu hapo, kadondoka damu zinamvuja, watu wasema gani wamemtandika huyu mwizi. Wewe unasema mimi nashukuru Mungu, ana mimi nishamwambia. Tuko pamoja. Mwambie fanya kazi hiyo basi. Maana sasa sijui kama watu wanafanya. Ujue tu sasa, usisubiri mpaka kanisa litangaze, kwa sababu hiyo swala la kudai la jirani yako anayefanya maovu unamjua wewe mwenyewe, wala kanisa huko walimjui wewe unapokaa mtaa wako. Mwambie mtu live. Tunaanza na watu wa nyumbani mwetu, waambiwe kila siku, tunasema watoto wenye umri wa kutosha kusikia, waambiwe pale na mama na mzazi na kaka wa nyumba mkubwa, dada mkubwa, waambiwe kwamba wewe hapa mtindo huu usichanganye changanye mambo kule ukashindwa kueleweka, kuna kudaiwa. Halafu wale wanaweza kuja kugeuka, anasema Mungu, kweli nilikuwa na ndugu yangu ameokoka, lakini kwa kweli hajawahi kunikalisha, alikemee hii swali. Ila nilimwona anabeba vitabu anaenda yeye kanisani. Yaani ni kule kuongea na watu pale huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema leo nyingine kufanyaje? Kutembelea hospitali, kutembelea magereza, kutembelea wagonjwa na kuwaombea. Hapa Msalato kuna wagonjwa wangapi? Gereza letu la Msalato, bahati nzuri hapa sasa hivi tuna watu. Nafikiri Bwana atatusaidia tukae nao hawa kina Mama Minangi, Mama Mitanga, samahani. Kina Javius, wakina Kea. Tuongee, watupe utaratibu wa kuweza kuvisit lile gereza siku zingine tukawakute wafungwa. Tuongee nao habari za Bwana Yesu. Sasa hii kazi ya mchungaji, lakini nyinyi wote, mmoja hapa akasema, ulisema sisi wote ni wakina nani asubuhi, kama nakumbuka ulichokuwa unafundisha mzee. Ulisema sisi wote ni mliokuwepo. Kuna neno moja alisema sisi wote ni wanatheolojia. Alisema sisi wote hapa ni wanatheolojia. Sasa si zamani watu walikuwa hawajaenda shule, anasimama mtu anasema, haleluya, nimeleta habari. Mimi sijaleta habari za theolojia. Kumbe hajui anachokihubiri ndio theolojia. Yaani jamani, ukishasema mimi ni mhubiri wa neno la Mungu, basi wewe ni mwana nini? Mwana theolojia. Sasa kumbe mtu sasa kwa sababu hajakaa darasani, naye Roho Mtakatifu amejaa amefurika. Roho Mtakatifu, usifikiri nimeleta habari za theolojia. Sasa theolojia si elimu kumhusu Mungu. Maana umesimama unatuambia Mungu yukoje, anataka nini na nini sasa. Lakini saa hizi hamna. Piga makofi kwa Bwana. Wewe ni mwana theolojia. Hebu sema mimi ni mwana theolojia. Ya, mbona wengine mmesema jamani? Sema mimi ni mwana theology. Wewe sasa kia Mungu jamani. Bwana akumbuke rehema. Twendeni wapi? Tutaenda wapi? Magereza. Tutaenda wapi? Hospitali. Tutaenda wapi? Kwa wagonjwa. Nyumba kwa nyumba humo kuna watu wanaumwa. Mimi mwenzenu tuliona siku moja Mungu alitenda muujiza. Yaani kumpokea Yesu tukaanza kusema, hebu ngoja tuende. Tukakuta nyumba moja, mama moja, kumbe amemfungia ndani, alishapasuliwa hapa tumboni, sijui alikuwa anajifungua, alikuwa na uvimbe, kidonda kimegoma kupona miaka. Kwa hiyo wenzake wanaenda kwenye shughuli, anamwekea hapo unga na maji na ugali wa mlenda, ni kupekecha tu mlenda chu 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 chu, anakula. Hodi kwenye kutembea kwetu kwenye Injili. Mama, mimi niko hapa, dada wa watu na mume kijijini, yeye yuko hapo. Hapa mtaa kuna Kiogoro kabla kanisa lijaanza pale. Sasa we hakuna shida, mwanamke kutoka vijiji huko, Mungu nilishafanyia operation hapa, yani hapa poni. Hapa poni vijana tu. Yaani hapo nazungumza vijana, fiziki vijana wamepewa huko, baadaye usiku nani wanaanza kuchumbiana. Yaani wanaanza kuchumbiana vijana. Alafu anachumbia bila utaratibu. Ndio maana nikasema juzi, Jumapili ile uchumba lazima ufuate taratibu hapo. Peleka vijana wakafanye injili. Waambie sasa tunaenda vijana. Si mnajifunza kule kwenye makambi mkienda mna siku 7, kuna siku moja kuwatoa wote mkashuhudie. Maana yake mnachukua mfano wa kuja hapa ni kupanga Jumapili nyingine hamna vijana kwenda kula. Wote twendeni, tuleki humu, tuleki. Ndio kazi zetu. Sasa ukaweka mikono kwa yule Baba Mungu katika jina la Yesu. Ha, siku mbili tu kimepona kidonda. Siku zile sisi zilikuwepo, akaita yule mume anakuja anakuta mke wake kapona kidonda safi, ili kwa shangwe. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Sisi tulipoanzisha kanisa tulikuwa tunatembea, usione saa hizi tu, usije ukasema hapa tuhubiri. Yaani wewe tu unayeingia hapa ndio unaona kama tuhubiri. Sisi wenzako tumetembea huko. Kwenye hichi kijiji tumetembea, kwa tumetulia hivi. Tumetembea na watu wa Mungu. Tumetembea na wale basi tumeenda nyumba kwa nyumba. Zingine nasema situhubirie, sisi tuna dini yetu, si ndio? Ingine hivi na hivi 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 hivi. Sasa tukamkuta mama mmoja bwana. Ana tumbo tu limejaa limefika hapa. Mimba haijifungui. Yaani tu yuko hivi. Alafu ameisha. Ameisha, yaani ilikuwa hatari. Ameisha, alafu huko mzigo huko. Hebu kupiga picha. Yaani ameisha huku nyuma kote hakueleweki. Yaani ameisha alafu yuko hivi. Mikono imebadilika, sio kama ya kwako imejichora mdomo wa chupa, sio wa chupa wa nini ya bia. Yaani ile imenyoka kama vyuma vya jamaa yangu vinavyofanyia hivi, vimenyoka. Mwanamke. Na yeye mume kamruhusu. Ne, kaja huko. Kaja huko Msalato kule chini hapa mnaenda Itelela kule chini. Kazi ya kutembea tukamkuta amenyoka mwanamke. Huyu mwanamke Yesu anampenda. Niombe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, akamkokota akamleta. Sisi tunaombea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mkianza kumwombea ni anapuliza. Huku naomba. We, siku nyingine mgonjwa, sikiliza nikwambie, mgonjwa akiombewa na wewe, mtu wa Mungu wewe, usimwombee ukaenda moja kwa moja. Weke mikono wewe muombee kwa jina la Yesu, hajaokoka ameokoka, wewe piga maombi, wacha kesho panga muda wa kwenda kumtembelea. Ukifika omba, ondoka. Sawa. Sasa tumeenda tukamkuta baba yule, baba huyo sio alikuwa mjomba mtu, anaambia njoo. Njooni muone kilichotokea. Ile mimba yote iliyokuwa inaonekana kwa mwanangu na ilikuwa imemharibu, amekuwa kama namna hii. Njoo muone siku hizo masika. Masika kabisa na mtama pale mzee alikuwa analima. Sasa hizi imeshakuwa mjini hapa. Siku zile wanalima tu, unakuta mtama mwingi kule unaingia mpaka unatafuta njia ya kupita. Tukafika pale, anatuzungusha kule kwenye mtama. Tunakuta nyama unaweza kaipima hata kilo 4. Unaweza kaipima kilo 4. Imerundikwa hapo na inzi wanashangilia. Hey, wale wa kijani wakubwa. Hey, hey, inzi wanashangilia. Sasa nini? Sasa, ile mimba mliokuwa mnaomba jamani, ilimtesa mwanamke huyu miaka mingi. Hii ni nyama tu. Na kupenda kulifukia mpaka wahubiri tumefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mpe mkono mwambie wewe usijidharau, wewe hapo usijidharau. Wewe umebeba jina la Yesu. Haleluya. Jina la Yesu anafanya miujiza, ndio maana hata tunawafundisha msing'ang'ane na mtu amechoka anatumia mafuta. Wewe mafuta ya nini? Uanze kumpaka mtu, unampaka kwa sehemu gani? Li nyama lile mama na si sawa. Alikuwa Evelina. Evelina akafunguliwa, mume wake cha kutoka akaja kumchukua akambeba. Wakaenda kukoka sura, wakaendelea na kilimo chao. Na mengine shuhuda nyingi. Jamani, tuwaombee wagonjwa. Alafu mwambie mwenzako acha mtazamo wa jangwani. Mwambie mwenzako acha mtazamo wa jangwani. Mtazamo wa jangwani ulikuwa hivi, wale wana wa Israeli. Kila kitu Musa aombe. Jamani, tunaelewana? Wanatoka Misri chochote Musa, Musa, Ule ni mtazamo wa jangwani. Unatakiwa wewe mwenyewe huko ushughulike na gonjwa. Twende kwa mchungaji. Odi, nimepita. Inuka na wewe. Nimepita.
Twende kanisani, twende kwa mchungaji. Yaani wewe huko umeshindwa kuweka mkono juu ya mgonjwa huyo apone, ndio unaleta kanisani huko. Mchungaji simu, mchungaji nina mgonjwa anakuja naye. Si kwa nini useme mchungaji kuna mgonjwa nimeshawekea mikono mara ya kwanza, nitaendelea kumwekea. Bwana asifiwe. Ukipata muda kaweke na wakwako, piga makofi kwa Yesu. Mbona umerudi kuniacha? Bado tunaendelea. Hodi na mgonjwa. Jamani, wafanye wasio na imani ya Yesu ndio watuletea magonjwa, lakini wewe hata ukimfikisha hapa umeshapiga kazi. Bwana asifiwe sana. Pige makofi kwa Yesu ili uone Yesu anathibitisha au athibitishe, anakutumia au akutumii, si ndio jamani? Sasa mtu anafika kwa mchungaji, unakuta mchungaji mwenyewe sasa akachoka mambo mengi. Mwambie mzee, acha mtazamo wa jangwani. Mtoto mmoja, twende mambo yangu. Mtoto mmoja alikuwa anasikiliza baba na mama wanaombea. Wagonjwa wakija kama kwa jina la Yesu toka pepo, kwa jina la Yesu toka pepo, mapepo yanatoka. Sasa wengine mtu akaleta mgonjwa pale kama hapa hivi tunavyokaa, wakakuta baba na mama mchungaji hawapo, wamemkuta mtoto. Alipomkuta mtoto sasa, baba yako mchungaji na mama mchungaji wako tumeleta mgonjwa. Sasa huyu umeleta mgonjwa, nataka aombewe. Hamna shida. Hamna shida. Msogezeni hapa. Jamani, una shida na mtoto? Muulize mwenzako, una shida na mtoto? Sasa na yeye akaanza akasema katika jina la Yesu. Anasikiaga mama yake na babake anaomba hivyo. Katika jina la Yesu, kama mapepo mpo, ondokeni wote muingie bata za mama na baba. Mapepo akasikia akaondoka, akaondoka, akaingia mifugo yote akaimaliza, ikafa. Lakini mtu kafanyaje? Kapona. Sasa wazee wanarudi walikotoka. Wanarudi walikotoka, wanakuta kuku nini, mifugo yote marehemu yote. Amri ya mtoto. Kwa jina la Yesu, ninyi pepo mlioko humu, hebu mtoke alafu muingie kwenye hizo kuku na nini. Sasa baadaye ndio wale wanarudi wanasema, tulikuja hapa tunatafuta ndugu yetu alikuwa mgonjwa. Huyu mtoto huyu ameomba. Sasa mzima tumekuja. Lakini alipoomba alisema mapepo yale yatoke tu kwa jina la Yesu, lakini yaingie kuku. Wakaona zinaruka chini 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 chini, wakakuta tu hiyo mizoga tele, na sijui kama unakula au unafukia, mimi sielewi hapo. Lakini wamefanyaje? Wamekufa. Lakini sasa si bora kuku zife kuliko mtu, si ndio? Piga makofi kwa Bwana Yesu. Mtu mmoja akasema, ni lini uliwahi kuona watu wanahudhuria matanga ya mnyama amekufa? Lini uliwahi kusikia watu wamejipanga wanasema jamani fulani kafiwa na mbwa, kwa hiyo tunaenda kwenye matanga sasa? Jamani, au ng'ombe. Ng'ombe ya mtu kafa afu watu wajipanga, jamani leo tuna matanga jamani, tunaenda kuhudhuria jamani matanga ya kambaku la fulani limekufa. Hamna mnyama yeyote hata ana sura gani. Ndio maana hapo tu wanawatia kisu huku watu wanacheka. Lakini sio mtu. Ni afadhali mnyama afe, lakini mtu apone. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo mwambie mtazamo wa jangwani, hebu inakuja inajaza vijana. Inapiga breki kama hapo, wanashuka tena. Wanaingia mashamba yao, wananyang'anya mipira, wanaikunja tupa kwenye defender, ananiambia tupa mahakamani na kung'oa. Ili aungoa hata yaani ule mwaka wa El Nino, kama unasikia mvua ilinyesha sana Tanzania yetu, sijui ule mwaka sisi zile chungu zikatoka kuanzia hapo zikarefuka mpaka hapo, na ile mvua tukavuna mpaka tukachoka, tukaacha akaozea huko. Shahidi huyu mwanamama, si ndio? Mpaka yakaozea huko. Wakati wale wengine yani unachukuliwa mpira, vijana wanapita wanang'oa, halafu kesi mahakamani. Mundele.
Wanaenda kurundika watu Mdemu kule. Kesi, kwa nini mnalima hapa kwenye eneo la jeshi? Kwa nini? Hii watu hapa, mimi ndio nilikuwa namwagilia ile bustani hata siku moja. Tena saa 4 asubuhi nimefunga mpira. Namwagilia. Ni defender nasimama. Wanashuka tena. Ni maajabu, maajabu. Wewe yani hapo una maajabu makubwa hapo wewe. Yaani nyinyi hapo mna maajabu ya kufanya ya kushangaza. Bwana asifiwe sana. Jambo jingine la kufanya, kumbe la sita tulisema la sita, kuandaa semina au kuhudhuria semina. Sisi tutaandaa semina, wewe inabidi uhudhurie semina. Kuandaa semina. Semina za wazee wa kanisa, semina za mashemasi, semina za wakuu wa idara, semina za wanakwaya. Yaani hiyo ni kazi kuandaa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hilo ni jambo la kufanyaje? La kufanya. Yaani iko hivi, kwa mfano, wewe ni mwenyekiti wa mama kanisani hapa. Hakuna hata siku unaweza kuota kwamba nataka wamama ni mimi mwenyekiti niseme wiki inayokuja tunaomba mchungaji, wiki inayokuja sisi wanawake tufundishwe. Lakini mwenyekiti ana ubavu na wenzake. Mwenyekiti wa vijana hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya mambo yanatakiwa kufunzwa, yaani kufunzwa kila siku ni muhimu. Kufunzwa, kufunzwa, kufunzwa ni muhimu, ni muhimu, ni muhimu. Na ndio maana leo tumekuwa na makesi eti mtu anapiga mke wake. This is not good. Yaani mpaka leo kuna mtu mwingine elimu hii ya kwamba unaweza kuishi na mwenzako bila kumkong'onya. Yaani ni inawezekana. Yaani mtu anapiga mwenzake, hii ni tujue kama amepiga kwamba ni ushetani sasa umemuingia. Ndio ile alisema asubuhi, huyo mtu si atengwe. Mwanamke anampiga mume. Nataka watu kujifunza, wafundishwe. Yaani tunatakiwa kuwa na semina nyingi nyingi. Ila sasa hata tukijiandaa, wewe hudhuria. Jamani, Bwana asifiwe. Hudhuria. Hudhuria. Hiyo ni jambo la muhimu kwamba semina ukisikia tumezitaja, wewe ni muhimu kuhudhuria. Useme mimi siendi na mambo yangu. Hivi jamani, na mambo yako kweli si yakadiriwe na yale mengine. Kwa pamoja. Warumi 12:8 kwenye kuandaa semina hizi hapa. Warumi 12:8. Warumi 12:8. Lingine kupambana na maskini. Lingine kazi ya kufanya hapa ni kupambana na maskini. Baba pale anataka kusoma Warumi 12:8. Na mimi nakimbizana ule muda, ikifika 12 sharp wa kuchelewa. Unasoma, unaondoka.
Warumi 12:8. Mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha.
Mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye ukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, kwa furaha. Hapo sasa nazungumzia, ndio maana nasema wewe kama ni wasimamiaji, kusimamia kwa bidii. Kama unapewa kundi, kundi liendeshe kwa bidii. Liwazie vitu kaza wa kaza hivyo. Na si wachungaji tuna kazi ya kufanya semina za kwanza. Kwa mfano humu tutakiwa tufundishe kumpenda mke, kumpenda mume. Sasa mnasikiliza zile za kwenye mitandao, anayefundisha hata humjui. Kwenye simu humo kuna mambo ya ajabu ajabu sana. Sisi tulionywa juzi na askofu mkuu wa Kenya wa kanisa mojawapo kwamba ukitaka kuharibika wewe tu anza kuingia kwenye masimu hayo. Kuna watu wanaongea mambo ya ajabu humo, si ndio? Wale wenye simu kubwa, hebu nyosha mkono hivi. Ukicheki cheki mule unaona upendo upo. Kuna mambo lakini tumefika kwenye kupambana maskini. Kupambana nini? Yaani jambo la kufanya lingine ni kupambana na maskini. Utapambanaje na maskini? Yaani ni kazi. Unajua humu lazima tuangaliane. Tufanye jamani, tuangaliane. Tujifunze asubuhi. Mwenzako akifanikiwa, yaani wewe ukifanikiwa, penda na mwenzako afanye nini? Afanikiwe. Hapo nasemaje jamani? Penda na mwenzako afanikiwe. Mimi ngoja niseme, huyu mchungaji aliyekuja hapa, mkurugenzi wetu, Kila tukikutana kwenye vikao nikimwangalia hivi naona huyu kweli ni mchungaji mwenzetu. Si nikwambia asubuhi alikuwa anachunga kanisa huko. Alikuwa anachunga kanisa huko. Amezalisha ile makanisa ya Mayamaya yote yenye nguvu. Kuna kipindi aliondoka akaenda Songea. Alisema akauguze au akaangalia mama yake mzazi alikuwa amezeeka. Lakini alipofika kule sasa ameenda upya anataka kuwa mtumishi, mambo yakayumba kidogo. Alivyorudi kule kwa kuna tayari wachungaji wameshaingia zile kanisa, wamejaa, wamekabidhiwa. Yeye ilibidi wampeleke moja, hii mchungaji alikuwa anabadilika ndio iko. Sasa kufika kwenye kanisa ambalo limeanzwa na watu ni shida. Afadhali uanzishe kanisa wewe. Mnaotaka kufungua makanisa hapo mbele, nenda kaanze kufundisha, utembelee nyumba, waambie Yesu anaokoa, na tunasali hapa kwenye mti au sebuleni. Ni nzuri. Usitake ukule eti mimi anifikiri mchungaji wakute liko kama hili. Hii kama hili wa kuingiza. Watu walishamzoea mchungaji Hosea hapa anaongea polepole. Wewe unakuja unaongea unadidima kama trekta. Sasa wengine tu mtaanza kukosania hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine mtaanza kukosania, yaani utafanya watu waingie majaribuni bure. Wewe kaanzaje kule? Sasa nikamwambia ndugu yangu, nikamtazama, nikafikiri hivi yale makanisa wale watoto, maana ujue tumejifunza hapa, baba wa kiroho anafurahiaje anapoona watoto. Watoto wameendelea wako vizuri, lakini hawa kama vile hawamtazami baba yao. Mimi siku moja nikamwambia ndugu yangu, yaani inakuwa ni vipi bwana? Akasema unaweza kufanya shughuli gani hapa unapokuwa mchungaji? Anaambia bwana, mimi naweza akafuga nguruwe. Nikamwambia tengeneza banda. Akatengeneza banda, akatengeneza banda, akatengeneza banda, akatengeneza banda. Alipotengeneza banda akaniambia limeisha. Nikasema nitakuja kukagua. Nikasema nitakuja kukagua banda. Muda wa kutosha, hata sijaenda kukagua hata sasa. Lakini nikiwa nimekaa nikifikiri sasa kama banda limeisha, tutafute mifugo. Ikaja wazo lingine nikasema kama atapata nguruwe leo. Nguruwe zinataka pumba, maana chakula, zinataka sindano, zinataka madawa. Kama mtu huyu namna hii afu madawa na hizo nguruwe zitakuwa na haki kweli, hali nzuri. Nikasema nikageuza akili, kabla ya nguruwe ni afadhali awe na mradi utakaomuingizia pesa ambayo anaweza akafanya nguruwe. Yaani atakapokuwa na mradi unaomzungusha pesa, ndio hizo pesa zinaweza zikafanya zile nguruwe sasa akatafuta akazilisha wala bila usumbufu. Sasa banda tayari nitakuja kukagua baadaye. Nikamwambia lakini nguruwe nasitisha mimi kukutafutia nguruwe. Nataka nikutafutie mradi. Wewe uko kijijini kule. Kijijini kule kuna mapikipiki mengi yanatembea. Kijijini mapikipiki yanatembea, hakuna sheli ya mafuta. Unaonaje tukutafutie mtaji wa madumu ya petroli? Uwe msambazaji wa mafuta ya petroli kwa mapikipiki ya kijijini, alafu unapata hela titi for 30 wakati wote. Alafu huko yuko nguruwe utanunua mwenyewe sasa baadaye tutakapokuwa umekaa vizuri. Lakini angalizo, mwanao ni mtumishi wa Mungu. Je, haya mafuta yatapata pa kukaa? Usije ukaingiza ndani ya nyumba. Yatapata pa kukaa? Akasema yatapata, mimi naelewa yatapata. Pia okay, tukutane Gulioni. Tukakutana hapa Gulioni hapa. Mimi nilikuwa na hela yangu hapo kwenye mabanda kabisa, tayari kuja akaweka dumu lake na dumu lingine. Tukakutana Gulioni, nikamwambia bwana, hii sheri hapo kachukue mafuta, kaenda kuchukua. Kaja naendaje, ambia bora naenda kukodia mpaka kijijini na madumu haya aendelee. Sijui mwaka huu mwanzoni au mwaka jana mwezi wa nyuma kule. Mpaka leo anaambia mzee, mimi hela hivi leo alipokuja huko anaambia nilichukua hela za mafuta tu. Nichukua hela za mafuta zile nikapata nauli. Katoka kule kaenda mpaka Zaka, kachukua gari Zaka mpaka hapa, kafika. Sasa nilichukua za mafuta tu. Yale ambayo alianza huko. Kwa hiyo yuko pale haimsumbui. Maana hiyo kazi hata kama amekaa huko na Biblia anasoma. Si ndio jamani? Yaani wewe ameyamimina ameyapanga tu pale. Anakula na neno. Alafu watu wanakuja, weka lita 5 mshiko. Weka lita 5 mshiko. Weka lita 5 mshiko.
Anaendelea huyu baba wa watu. Na mimi wanamuuliza, una mgaji wa hivi leo ananiambia kwamba hata kuja huku nimechukua mimi hela za mafuta. Na nyewe wanakuwa si wako mpa zingine, basi atarudisha kwenye mafuta yake. Jamani, Bwana asifiwe sana. Tupambane na umasikini. Nilikuwa nasema ni vizuri kuangaliana. Hiyo nimetoa mfano. Nimetoa mfano kwa mchungaji. Na mimi nasikia furaha. Hata tukikutana huko na yeye anatoa noti yake shilingi ngapi, anafanya jambo fulani. Nasikia furaha jamani. Sio furaha jamani. Ni vizuri, ni furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni furaha. Kwa hiyo Mungu atusaidie tupambane na umasikini. Tutapambanaje? Tutatakiwa tufundishane. Tuwe na namba na mafundisho ya ujasiriamali. Mwingine yani, sasa wewe unafikiri haya sasa mwingine kijana kama wewe hapo, alafu huko tu mafuta huko kijijini hamna sheri kwa kweli. Ni kubeba tu hapo anaenda kushinda kule. Na kule wana yala yote. Pikipiki inatembea leo ndio usafiri wa vijijini. Inatembea leo unavuna mahela. Hapa mafuta kuuza yatakudodea. Maana watu wanaenda sheri, si ndio jamani? Tunaingia sheri kunyonya mafuta. Hapa hiyo hapa sio biashara yake hapa. Hapa ni nyama choma, piga makofi kwa Yesu. Hapa ni nyama choma kama mzee Mitanga pale na kitimoto. Si mnaelewana jamani? Sasa tutafundishana. Huyu mtaalamu mtengenezee muundombinu wake. Babu, hongera. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo sio mali yako.
Hata lini?
Hata lini?
Na ole wake yeye ajitwikaye mzigo wa rehani.
Unajitwika mzigo wa rehani. Ninamdhamini huyu fulani, unajitwika mzigo. Wewe unajifanya rehani wake.
Je, hawatainuka ghafla wao watakao kuuma? Hawataamka wao watakao kusumbua?
Yaani wale unaenda hodi, nimekuja na huyu jamaa na mnitazame mimi, mpatie pesa, mnitazame mimi. Wanamtazama kwenye wewe, wanamchotea pesa, mnaondoka. Anasema hivi, hao hapo mbele hawatainuka. Soma mstari wa 7 mzee, usikie Biblia inavyozungumza.
Je, hawatainuka ghafla
Hao watu hao unaoenda kujidhamini, hao kuna siku watainuka ghafla,
wao watakao kuuma?
watakuuma baadaye kusema nani, twende mbele.
Hawataamka wao watakao kusumbua?
Wataamka na kuja kusema hodi, tumekuja.
Nawe utakuwa mateka kwao,
I say utakuwa tu umepigwa ambush.
kwa sababu umeteka nyara mataifa mengi. Mabaki.
Ishia hapo baba.
Amina.
Unasikia mstari wa 7 huu. Anasema hivi, wewe unapofanya hivi hujui kwamba hao kuna wewe unaenda pole pole, jamani nimekuja na mdhamini huyu au mimi na picha picha tu, unadanganyika na picha picha chuo chuo umezibandika pale. Wanakuchotea hela. Ujue hiyo ni hela, sio mawe. Hela ziogopwe. Wanakuchotea nini? Hela. Alafu mnaondoka mnashangilia, Bwana wewe umenisaidia. Nimepata hela 5,000 na wewe 10,000. 10,000 hii. Asante sana. Hizo ni hela za mtu. Anasema subiri sasa, hao uliochukua hela hawatainuka ghafla kukuuma au kukusumbua na wewe kuwa mateka. Ndio maana leo watu wanakimbia, wanaacha miji. Huyo nakuja wale majamaa, teka nyumba, piga bei, teka kiwanja, chukua, teka nini, chukua, teka gari, chukua. Nashukuru wamama wengine nao washauri waume zao wasiingie kwenye mikopo. Tunashukuru wamama waume tena nao wenyewe washukuru wake zao wasiingie kwenye mikopo. Kijana, ujiapishe mwenyewe, fanya kazi, pata kidogo, fikiria kukizalisha, achana na kwenda kukopa. Kukopa jamani, unaweza kufanya mateka katika kanisa. Yaani wenyewe wanakupa, alafu baadaye watakuinukia. Ni Biblia hii. Hapo hawana shida, watakuinukia. Wanakujia. Bwana asifiwe. Na wale wa serikalini wanaofanya kazi kwa serikalini, wengine wanaenda kukopa kwa watu binafsi. Wengine akikaribia kustaafu anakopa kwa mtu, mtu ana mariba na mariba makubwa, anakopa tu, anafuatilia hela zake, baadaye akizipata, yaani jamani, hii misiba mikubwa. Mungu atusaidie. Tunataka kupambana na maskini kwamba humu kwenye makanisa tuangaliane. Au mnasemaje jamani? Kila kijana, kila mwanamke, kila mtu apate kashughuli kake ka kufanya.
Siku zile za nyuma nilikuwa tunafundishana hapa, jamani, uhakikishe unakuwa na kibubu, unaweka hata hela kidogo. Eti mwingine anakuwa mzima leo, asubuhi mpaka jioni anapata 5,000 au 3,000. Hafikiri hata 500 kwamba niitumbukize tu kwenye kibubu itanisaidia. Hamna, zote kaete mchele, kaete nani, kufa pombe, amani, kufa kuna kuja. Afikiri siku ya kichwa kuuma, kikishauma unapata wapi paracetamol? Siku ya matoleo fulani yatangazwa kanisani, utakuwa tu labda shilingi 5,000 tu upate baraka za kutosha. Hamuna. Mmoja akanisikia humu katika mafundisho yetu, anasemaga mchungaji, siku moja nilikuwa namwambia jambo akaniambia, kwa hiyo unanishauri nikavunja kile kibubu. Yaani mwingine alisikia ile mafundisho akawa anaweka. Siku nyingine akasema, mimi hapa nataka kununua kiwanja. Huyo yuko humu humu na sasa ananisikiliza hapa yupo. Akasema nataka kununua kiwanja mimi. Na kazi yake ni ndogo sana. Na wala sitaki kusema, na wewe usijitangaze, sasa alikuwa akisema mimi utapata matatizo. Wewe tunyamaze tu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Muulize mwenzako unaweka akiba? Eh? Ambazo sisi tuko la mnyanya. Jamani, tuweke akiba. Mwambie mwenzako tuweke akiba kidogo kidogo, kamia mia tu jamani. Ile unayoweka akiba fanya kama umeitumia. Sasa nimeanza semina kumbe kabla ya nani. Nilikuwa nataka kuona mambo ya kufanya. Ukishaweka akiba fanya hiyo nimefanyaje? Hivi hela mashamba umeenda pale dukani ukaagiza nipe maji yale ya chupa marefu 10, ukalipa 10,000. Baadaye unakaa use hodi, nimekuja dukani nafuata hela 10,000 yangu. Si ulinunua akakupa maji chupa 10, si ndio jamani? Kwa hiyo ile uhesabu kama mtakutana nayo. Sasa zile akiba zetu tu tunafanya kama hivyo. Nimepata leo shilingi 5,000. Natoa shilingi ngapi? Na hii naitupa sehemu hii. Halafu nafanya kama vile nimeshaifanyaje? Kumbe mimi nimeiweka. Na kesho tena nimezunguka zunguka tena nimepata tena natupa pale palafu natumia tu hizi zilizobaki. Mungu nisaidie. Na Mungu yupo nani. Utakuwa na akili nzuri. Sasa jamani, mambo ya kufanya bado mengi na muda umeisha. Tutaendelea nayo Jumapili. Mungu atubariki, tusimame. Simame. Barikiwe sana. Hayo ni baadhi. Eti mashamba mmefika mangapi? Aise, Jumatano mimi kama nipo na nyinyi mpo, tunakuja kuendeleza tumalize yote tuyajue. Mengine nimeona pale ya muhimu kwamba kila mtu awe na ardhi. Ardhi jamani, tununue. Mimi mwenzenu miaka ya nyuma nilikuwa sina hela. Hela kabisa sina. Nikaenda tukasema mimi acha tu niende tu polini pamoja na umasikini wangu, niende tu polini Ntiya. Huko ndo naweza hata nikasema nenda polini tu huko huko tu huko huko tuchiikwe tu huko mbele. Nikaenda mtu mmoja akasema, bwana wewe unataka kiwanja, ngoja nikukatie eka moja. Lakini hii eka moja utanilipa shilingi 500,000. Lakini sasa kwa sababu wewe ni masikini utakuwa unalipa kidogo kidogo, shilingi 20,000, shilingi 10,000, shilingi ngapi? Tukaandikishana polini kule. Bwana, polini. Nikamaliza, akaniandikia lile karatasi kwamba tumemalizana, na picha yake na ya kwangu nikaweka ndani. Kulipita mwaka mmoja, ndio ringi road ile pale Veyula pale, magorofa ya kwenda kwa Mtupona hivi, ikapasuliwa hivi, ikaelekea kule, ikaelekea kule ringi road mpaka kule barabara kule ya Naro. Sasa nilikuwa tu nikipita kule na sasa hivi hapa wakishajenga kwa mfano, yani ile lami ikiisha, migari zinakwenda pita huru kwenye lami ni polini. Na nyumba sasa hivi zipo, wewe unaenda mashamba. Safi kabisa kule. Kule unaweza kujenga 500,000 eti eka moja na zaidi. Usidharau hela unayopata. Yaani ukiiweka ukiwa na Mungu huyu naye ukasema haiwezekani, mimi hii Najipa tu miezi, najipa tu miaka. Ninyi wenye hela zinazopatikana msiache kumiliki. Kuna mwenzenu mmoja, mama yangu alikuwa mfanyakazi, akaanza kujiwekeza maeneo tu. Akiwa kazini tu anajiwekeza tu maeneo tu, anaenda hapa ananunua, anaandikisha, ananunua, anaandikisha. Sasa alipo retire, kumbe yale yamepanda, maeneo yale yamepanda thamani. Yaani sasa hivi anakataka tu hivi, milioni ngapi? Milioni ngapi? Yaani ni mamilioni tu, mamilioni tu. Na sisi wengine wote hatujachelewa. Haki ya Mungu naambia hamjachelewa. Nilitembelea mahali kule Tete, eka moja 150,000. Barabara hii ya lami kabisa, 150,000 pembeni. 150,000 si ndio tu hela ndogo. Hata karo ya shule pengine sitoshe kwa mtoto. Haya mambo tutayazungumza pale mbele. Pigeni nyuzi tuimbe kidogo hapo. Shukuru Mungu atusaidie kama uliopata yale machache ambayo yafanye. Tutasimamiana hapa, tutafundishana. Ilikuwa usiku. Unaweza Bwana, unaweza kutubadilisha. Sisi unaweza kupiga. Unaweza msikini yoyote. Hebu tuone muziki. Funike macho. Mwambie Bwana, nataka kubadilika. Nataka kufanya mambo haya yaliyohusiwa. Nataka. Tumehitimisha na kupambana na umasikini. Kwa nini uishi ukisema sina hata kiwanja? Na viwanja dunia imejaa. Unachagua wapi? Unafanya nini? Hiyo ni vitu vya kuchangamka. Unaweza Bwana Mungu wangu, unaweza yote. Mungu wangu, unaweza yote. Baba yangu, unaweza yote. Bwana, tumshukuru Mungu. Umetuweka mahali hapa kama vyombo vyako tuweze kutenda kazi pamoja na wewe. Tunakutukuza Bwana majeshi kwamba mbele yetu umetupa wajibu wa kulea watoto, umetupa wajibu wa kupeleka Injili, umetupa wajibu wa kuweka mikono juu ya wenye matatizo au wanaohitaji baraka. Umetupa uwezo Bwana wa kufariji walio katika shida. Umetupa uwezo Bwana wa kupambana na umasikini na hatimaye kutoka katika hatua moja kwenda hatua nyingine. Umetujaza akili, umetujaza maarifa, umeweka na fursa ni nyingi. Baba, katika jina la Yesu, tusaidie kanisa lako, wasaidie wanawake, wasaidie vijana, wasaidie wa baba, kwa jina la Yesu. Bwana wa mabwana, tukatende mambo yale mazuri katika nyumba yako kwa ajili ya wewe Bwana na kwa ajili ya maisha yetu Mungu. Asante Baba wa uzima. Naweka elimu za muhimu za kutukumbusha mambo muhimu ya ndoa zetu, ya biashara zetu, ya afya zetu. Tusaidie Mungu katika jina la Yesu Kristo. Jioni hii tunakushukuru Mungu. Jioni hii tunakubariki Mungu. Jioni hii tunasema asante Bwana kwa kuwa kunayo mambo umetupatia tufanye. Tunarudisha utukufu na shukrani tunapotoka kwenda nyumbani. Tubarikie sana. Unaweza yote. Mungu wangu, unaweza yote. Unaweza yote. Unaweza yote. Unaweza yote. Mungu. Piga makofi kwa Yesu Mwokozi. Amen.
Mungu awabariki, twende na amani nyumbani. Jumatano tuje tuongee mambo mengine ya kufanya, utayapenda ukiweka kwenye matendo, utabarikiwa. Asante, safari njema nyumbani.